Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv? Tumetoka Tegeta mpaka Mbezi Beach kwa Zena. Niko na ndugu yangu Malaika pale na tupo na brother hapa ambaye ndo ametufanya tuje hapa. Kama unavyoona pale, tabasamu bashasha kabisa la Malaika wa Simba akifurahia kwamba brother hapa amemsaidia kodi. Malaika wa Simba natumaini mtu mwenyewe ndo huyu.
Sio unatumaini, yani huyu ndio pacha Chino. Kwanza kabla hatujasema natumaini, ukimwangalia tu ni pacha Chino.
Mimi nilijua Chino.
Unajua Chino? Sasa wewe mwandishi, wewe sio wewe tu, hata mimi asubuhi alivyonitumia mzigo na baada ya kutumiwa mzigo nilivyomforce nilivyoona naye, nilivyoona nikasema Chino nani? Lakini baadaye akaniambia bwana mimi sio Chino.
Duniani wawili wawili.
Nikaambia sio Chino? Nikaambia nakuwa anasema mimi ni pacha wake.
Brother, habari yako?
Safi bwana, vipi?
Mzima kabisa.
Da, mimi mzima, za kwako bwana ndugu yangu.
Mzima kabisa. Huyu jamaa ulijuana naye?
Malaika ni mshabiki yangu. Au sio bwana eh? Na namfuatilia sana. Na alivyokuwa na lile jambo lake ambalo mimi nilikuwa nalifuatilia pia lilinihuzunisha, au sio bwana eh? Nikaona sio kweli kama blaza, sio vizuri blaza azalilike. Na sisi wadogo zao tumejipata kidogo, alhamdulillah, Mungu mwema, sio bwana eh? Na hizi riziki leo mimi nazo, kesho sina. Nikaona sio vyema kwamba ndugu yangu bwana nimsaidie hata kidogo nilichokuwa nacho, naye ajikomboe kwenye matatizo. Sio bwana, ni aibu kwa sababu akipata yeye kama mtoto wa kiume, kama nilipata mimi pia, why nisimsaidie? Kwa sababu hela hiyo ambayo mimi nisingemsaidia yeye blaza, sio eh? Enza ningeenda kufanya starehe, nibadilisha wanawake. Bwana nimsaidie blaza ambao wengine wanamcheka, au sio bwana? Pia kwangu mimi nikaona fresh yani, kwa sababu blaza yetu pia ni kioo cha jamii pia blaza, kama blaza akizalilika ni aibu. Hivyo.
Bana, mimi kilichonifanya nimng'ang'anie Malaika mpaka anilete kwako ni kuniambia kwamba aliyemsaidia kulipa kodi ni pacha wa Chino. Toka tumeanza kumsikia Chino hatujawahi kusikia akisema ana pacha wake. Nikashtuka kusikia kwamba wewe unasema yule Chino ni pacha yako. Kwanza tungependa kujua kidogo kwa majina yako kamili unaitwa nani?
Majina kabisa naitwa Faris Othmani, lakini maarufu kabisa Chino Pacha.
Chino?
Chino Pacha. Chino Pacha au Chino JR, manake hivyo ukiniuliza swala la Chino Pacha au Chino JR popote pale umenikamata.
Bana, Chino Pacha, kilichonileta kwako bana, nilitaka nijue, je, una undugu wowote na Chino?
Kwa historia niliyoipata before kabisa, Chino ni ndugu yangu kabisa, one parent.
Wewe bana wewe.
One parent. Yaani baba yake ndo baba yangu, mama yake ndo mama yangu.
Acha basi.
I swear believe in God. Nikupe historia kidogo?
Kilichonileta hapa mimi ndugu yangu.
Historia ilikuwa hivi. Tulivyokuwa pale Morogoro back in the days. Au sio bwana eh? Nyumba ambayo nilikuwa tulozaliwa mimi na Chino, au sio bwana eh? Alafu jirani yetu kulikuwa na familia moja ambayo ilikaa miaka 10 nzima hawana mtoto. Baada ya kusikia mamangu mimi ana ujauzito, au sio bwana, ameenda hospitali siku kwa niaba ya kujifungua, wakasema kwa tukamuona nini jirani yetu leo kana kujifungua. Bahati mbaya bahati nzuri, kule alipoenda akakuta watoto mapa, na kutokana nao na ukame wa watoto wakaona sio vyema mmoja amchukue mmoja afanyaje. Na baada ya kufanya hivyo wakahama kabisa na ule mkoa, wakakimbia mbali kabisa. Kwa hiyo mimi nikalelewa vingine na yeye akalelewa vingine. Ndio hivyo sababu ilikuwa.
Wewe nani alikupa story hiyo labda, au baada ya kuona kwamba Chino amefanana na wewe au wewe ndio umefanana na Chino ukaamua labda kuchimba ujue nini kimepelekea mpaka nyie mfanane?
Yani ukweli ni hivi, unajua sometime hata wewe ukimlea mtoto ambaye si unajua kabisa sio kwako, roho inakuuma. At the end of the day unamwambia tu ukweli. Wale familia kweli walinilea na walinilea kwenye mazingira magumu, shida, msosi, shida, kila kitu, au sio bwana? Lakini ikafika time kwamba wao wenyewe walishikwa na huzuni fulani kwamba kuna siku walinikuta mimi kama nimekaa tu hivi, niko weakness, yani kama nina stress. Wakanambiaje, mwanangu samahani, kuna kitu nataka nikwambie, bi mkubwa ambaye alinilea, nikiamini kwamba siku zote hizo ni mamangu mzazi. Akaniambia, mwanangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie, ila usishtuke wala usiwaze. Akabidi anielekeze historia nzima ilivyokuwa before mpaka hapa ilipofikia.
Na mimi kwa kweli ilivyofika vile time alivyoniambia nilisikia huzuni, yani moyoni mwangu nikaumia kweli. Yani akaniambia kwamba umeona yule mtu ambaye anajiita Chino, umeona yule msanii anajiita Chino, yule ni ndugu yako kabisa. Siku ambayo mnazaliwa nyinyi na sisi tulikuwa na ukame wa watoto, tulikaa miaka kibao na mume wangu hatuna watoto, tukaona bora tukuchukue wewe, lakini yule ni ndugu yako, one parent, baba mmoja mama mmoja. Kwa kweli ile story mimi pia ilinishtua na nililia. Na nilitamani kuonana na brother, lakini nakosa time, naenda kwenye mashow nakosa time kuonana naye, lakini mwisho wa siku family life, Mungu yupo. One day nitaonana naye na one day nitafika alipokuwa.
Umetoka kutoka Morogoro mpaka hapa Dar es Salaam. Je, lengo lako lilikuwa ni kukutana na Chino au ulikuja kwenye shughuli zako binafsi?
Yote ni sawa. Yote ni sawa kwa sababu gani? Kabla sijakutana, kwa sababu Chino sasa hivi ni msanii mkubwa. Huwezi kumfuata Chino from nowhere. Sababu hata waliokuwa nao watakuwa nao kama mwizi, jambazi au anajipendekeza. Sio bwana, kitu ambacho sio kweli. Kwa cha msingi mimi nilichokiona kwamba sasa hivi nafanya harakati zangu, lakini huko napambana mdogo mdogo kumtafuta brother kwa sababu ni family. Yaani family. Umeona bwana, kama akibisha siku tuende DNA.
Wewe bana
My family only one, Chino wana man. Baruz.
wewe uko tayari kabisa na kufanya DNA test?
Yes, familia yangu. Sababu alioniambia maana yule ni mtu mzima, sio muongo. Kama alinielekeza ukweli wote uliotokea, na mimi singeweza tu kuongea au kuwa na confidence ya kuongea without mimi kuambiwa. Maana niliambiwa na ndio maana namfuatilia brother.
Ushagi labda kumjaribu kumDM labda?
Kwa kweli nisiwe mnafiki, sijawahi.
Usingejaribu.
Labda ndo tuanze kwa sababu unajua hivi vitu, yule ni msanii mkubwa ujue. Chino ni msanii mkubwa, Chino anaangalia na watu tofauti tofauti. Wapo wanaonibeza, wapo wanaongelea tofauti tofauti. Lakini mimi moyoni mwangu najua kipi ninachokitafuta kwa Chino. Ni brother yangu, ni familia yangu.
Una lipi la kumwambia endapo ataona labda interview hii?
Akiona interview hii brother Chino Wanaman, mimi nachohitaji kwake yeye kwanza tukae chini tufahamiane vizuri, lakini pili ni support kwenye mazingira yangu. Sababu mimi sina najitafuta mtaani huku, au sio bwana eh? Kwa riziki zangu hivyo anisupport hata kidogo dogo, na alhamdulillah Mungu mwema, huenda kesho na sisi tukasaidia familia yetu. So familia yetu wote.
Mfano anakupataje labda kwenye mitandao yako ya kijamii, Instagram, Facebook?
Kwenye Facebook natumia Chino JR, TikTok Chino JR, au sio bwana eh? Lakini pia napatikana kwa namba ya simu kama unahitaji nihitaji hapa, nahitaji muda huu
Hitaji watu wasikie, watazamaji. Wanaweza kukupa msaada.
06 99 36 59 63.
Rudia tena.
06 99 36 59 63.
Mimi nitakutafuta endapo tutapata mawasiliano na Chino Kidd, tutajaribu kumtafuta kadri ya uwezo wetu. Tukipata tutakutafuta.
Ndugu mwandishi, nitashukuru kwa sababu lengo sio lengo ni ndugu yangu aone kwamba ana kijana yake au na familia yake, aidha mimi au yeye ndo brother au mimi ndo mdogo au yeye ndo mdogo, kwamba kuna ndugu yake yupo huku mtaani na nipo jiji hili la Dar es Salaam napambana mpaka nakutana naye mwandishi.
Shukrani sana Chino Junior. Kwako Malaika, kwa kumalizia, una lipi la kumwambia Chino? Kama ulivyomsikia amesema yeye ni mpambanaji na kaona kusaidia wewe, una lipi la kuambia vijana wengine ambao wana uwezo wa kusaidia watu wengine lakini wamekaa tu kimya na kufurahia yale yanayotokea wenzao?
Na ndio maana cha kwanza nimemkumbatia. Kumkumbatia ishara ya upendo, kumkumbatia ishara ya kuonyesha kwamba ninaamini kwamba yeye ana msaada katika maisha ya vijana. Kwa hiyo mimi niwaambie vijana au niwaambie watu wote ambao wenye nacho, najua shida ni moja, kuwa na fedha sio kumsaidia mtu. Unaweza usiwe na fedha ukaweza kumsaidia mtu. Sijui, mimi simjui brother Chino, Pacha Chino simjui zaidi, kwa sababu kiukweli kabisa, ukweli wa Mungu, sawa, ni leo hii ndio kaniingizia mzigo, sawa, na leo hii nikaomba kuonana naye na nikaonana naye. Kwa hiyo yani ndani ya siku moja, ndani ya masaa kadhaa tayari nimeshakuwa kama familia yangu. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba Chino, Pacha Chino, mimi ni kwanza niwaambie Watanzania wote, ukiwa nacho, ukimwona mwenzako au kijana mwenzako yote yule ana changamoto, msaidie. Kutoa ni moyo, kutoa sio kipato. Ila watu tusapotiane pale tunapokwama.
Brother Chino, utafika mbali.
Amina, amina mzee wangu, nashukuru sana brother mkubwa. Na yote nafanya kwa sababu ya moyo wangu. Mimi mwenyewe pia nimepitia magumu ambayo nilikusimulia kidogo nusu story ya maisha yangu. Kwa nini sikusaidie kama mimi mwenyewe nilipitia magumu? Unaelewa, na watu ambao wajui, alafu unakuja kuambia bwana ndugu yako alikuwa mtu fulani. Inaumia.